Wa Mkristo katika Biblia. Msingi wa kiuchumi wa Mkristo katika Biblia. Biblia inavyotazama uchumi wako, Mungu alivyoweka namna ya kufanikiwa kibiblia. Msingi wa kiuchumi wa Mkristo katika Biblia. Kabla sijaendelea, nitasema muhtasari wa hili somo. Jambo la kwanza, mtu wa Mungu, kwenye kitu kinaitwa uchumi, ukizungumzia uchumi, uchumi hauna kitu kinaitwa bahati, hauna. Lakini kilichokuwa, huu ni muhtasari, lakini kilichokuwa kwenye uchumi kinaitwa maandalizi yanapokutana na fursa. Unanisikia ninachosema? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye uchumi hakuna kitu kinaitwa bahati. Huyu alifanikiwa kwa sababu ya bahati, hakuna hicho kitu. Lakini ni maandalizi yanapokutana na fursa. Lakini wewe kwa sababu hujui kilichotokea mpaka kawa hapo, ndio unasema huyu mtu ana bahati sana. Lakini it's not true, sio kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwenye somo hili tutaangalia kitu kinaitwa msingi wa uchumi. Tutaangalia ujumbe juu ya kanisa. Tutaangalia mifano kadhaa ya watumishi wa Mungu walioendelea walifanya nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na wewe ufanye nini ili ufanikiwe? Bwana asifiwe sana. Tutaangalia kazi ya msingi. Tutaangalia faida ya msingi. Tutaangalia kama wewe ni msingi. Kwa ni mambo yasiyopungua matano kwa haraka, na Mungu anisaidie. Tuiangalie kwa haraka haraka, moja moja kwa haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Huu ni muhtasari wa somo ambalo ni mambo yaliyomo tutakayoangalia moja moja kwa namna ambavyo Mungu atatusaidia kwa dakika chache. Mstari wetu wa kujifunza ambao unatupeleka kwenye somo hili ni Kumbukumbu la Torati